Will get full scholarship, hawatalipa chochote pale university, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba mtoto wa kila Mkenya, hasa wale wa Kenya ambao wako chini, wanapata nafasi ya kusomesha watoto wao, so that we can also create equality in the Republic of Kenya. Tumeelewana jameni? Simuliona niliketi chini na vice chancellors wote mpaka tukakubaliana kwamba lazima tuwe na mpango ambayo ni sawa sawa. Vile vile nyinyi ni wakulima na mimi nataka niwapongeze. Wakulima wote wa Kenya ni mashujaa wa taifa letu la Kenya. Nyinyi ndio mnazalisha chai, mnazalisha kahawa, mnazalisha mahindi, mnazalisha mchele, mnazalisha chakula yote ambayo tunatumia katika taifa letu la Kenya. Mimi nawapongeza na niliwaambia tutawashika mkono. Na ndio sababu mwaka uliopita tulitumia karibu shilingi bilioni 7 kuhakikisha kwamba mnapata mbolea. Ile mbolea mlikuwa mnauziwa shilingi 5,000 6, tulisema ikuje shilingi 3,500. Na tumefanya hiyo Kenya mzima. Tumesambaza mbolea karibu magunia milioni 4. Na wakulima wamefanya bidii mpaka hata wameongeza ardhi yenye wamezalisha chakula by 200,000 new acres. Mimi nawaambia wakulima wote wa Kenya pongezi, nyinyi ndio mashujaa. Kwa sababu niwaambie ndugu zangu, hakuna njia ya kuondoa njaa Kenya hii. Njia ni kusaidia mkulima azalishe chakula, ndio chakula ikuje ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa. Wale marafiki zetu wengine kwa sababu ya kukosa akili wanaweka sufuria kwa kichwa ati ndio unga itapungua. Sasa hata kwa madawa, hata kwa uganga, uweke sufuria kichwa, hata uweke mwaka moja, unga itapungua? Si ni ukumbavu? Ama namna gani? So ndio mimi nimewaambia wacheni tupangane na wakulima. Na mimi nataka niwashukuru wakulima kwa sababu ndani ya miezi 2 ijayo tutakuwa tunavuna chakula ambayo haijawahi kuonekana Kenya. Kwa sababu Mungu ametubarikia na mvua, wakulima walipata mbolea, na katika hii budget ya mwaka huu ndio mnaona hao watu wanatusumbua. Nimeweka pesa sio ya magunia milioni 4 kama mwaka huu, nimesema tuongeze mpaka magunia milioni 7 kwa sababu mimi nataka tuongeze mambo ya kuzalisha chakula ndio tufukuze njaa once and for all. Nyinyi mnanielewa jameni? Tuko pamoja? So hiyo ndio mpango yetu tuko naye, na tunataka kusukuma mpaka tuhakikisha kwamba tunafukuza njaa kweli. Na lazima kama serikali tupange mambo ya ajira, niliwaeleza. Na ndio sababu hiyo mnaona hapa Tharaka Nithi tumekubaliana na huyu Onesmus Muthomi Njuki. Tunajenga pale aggregation and industrial park ya Tharaka Nithi ambayo tutatumia shilingi milioni 5 mupate mahali kama wakulima ya kwa wanafanya kazi Marekani, wanafanya kazi Ulaya, lakini wanafanyia wakiwa hapa nyumbani. Inaitwa digital jobs. Tunaelewana? Leo asubuhi nimekuwa na mawaziri wawili wa kutoka kule Saudi Arabia. Nilikuwa asubuhi leo na pia balozi wa kutoka kule Qatar, kwa sababu tumekubaliana na wao wanahitaji vijana milioni 1 wengine ambao wataenda huko kufanya kazi, na mimi nimewaambia tumesomesha vijana wengi. Vijana wengi wako na certificate, wengine wako na diploma, wengine wako na degree. Ni kweli ama si kweli? Na wanaweza kwenda kufanya kazi mahali popote. Tayari tuko na vijana wengi wanafanya kazi. Kwanza Saudia tuko na vijana tayari 200,000 wanafanya kazi huko. Na wameniambia wale wa Kenya ni wafanyikazi wazuri, ni watu wa bidii, wako na nidhamu, wanajitolea. Wakaniuliza wanataka vijana wengine milioni 1 waende kule wafanye kazi. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo mpango yote ya ajira ya hawa vijana ni kwa sababu hakuna vile tunaweza kubadilisha Kenya kama vijana wetu wanasoma alafu wanakuja nyumbani na hakuna nafasi ya ajira. Lazima tupange kama serikali. Sijui kama mnaelewa. Ndio kwa sababu unasikia ile mtu ya maandamano anakasirika na mimi, sasa ameharibu, amevunja maduka, amevunja sijui nini, ameweka vijana wakaharibu mali, amezusha mpaka maafa imetokea.
Kwa sababu ako na hasira ati vile nimepanga atakosa watu ya kufanya maandamano na atakosa watu ya kutupa mawe. Mimi nauliza nyinyi watu wa Tharaka, kuna mtu anazaliwa ili aende afanye maandamano? Kuna mtu anazaliwa ili aende atupe mawe? Hii mtu ya kitendawili mimi nataka niwahakikishie. Hii mtu ni mtu ya kisirani. Si ni kweli? Ndiye amesimama mara sita akianguka. Kwa sababu anaangushwa hata mpaka na Mungu, kwa sababu ako na kisirani. Kule alizusha mambo ya mapinduzi ya serikali. Wakenya wengi wakakufa huko serikali ya Moi. Amekuja akahangaisha Kibaki hapa katikati. Mara anamuuliza mkeka, mara anamuuliza choo, mara anamsema nini. Muda ikapotea, kazi haikufanyika. Akakuja akadanganya Uhuru. Ile Big Four tulikuwa naye ikazama. Akatupeleka BBI mpaka tukaingia kwa madeni. Sasa ndio huyu amefika tena na mpango ya maandamano, kupiganisha watu, kutumia vijana kuharibu mali. Ndio hiyo maafa imetokea. Ati ndio yeye aturudishe nyuma tusifanye mpango ya ajira ya hawa vijana. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Tharaka, mnataka tukubaliane na hii mtu? Tuko pamoja? Nimkalie ngumu? Mnasema nimkalie ngumu? Bas, hiyo ni amri. Mnajua sasa nyinyi ndio mmeniajiri. Nimkalie ngumu awache kuharibu mali. Na awache na vijana wa Kenya kutumia hawa kuharibu mali na kupiganisha watu na kutuletea kisirani. Awachane na mali ya Wakenya. Ndio mumesema? Hebu ni wale anasema huyo mtu na ndio mimi nataka niwahakikishie. Sawa sawa? Kwa sababu we cannot accept anarchy in the Republic of Kenya. Na ndio mimi nawaambia our Handshake Brothers, nyinyi mnapanga, mnatumia pesa mlizoiba kupiganisha Kenya, kununua vijana waharibu mali, walete fujo, walete maafa, kwa sababu hamutaki tuendelee kama Wakenya, mnataka kutuweka mateka wenu. Lakini mimi nataka niwaambie tutajikomboa kama Wakenya. Tutahakikisha ya kwamba tumefanya mpango watoto wetu tuwasomeshe. Tutafanya mpango hawa vijana wengi, na ndio nimesema mwaka huu kupitia mradi wa housing, mpango ya housing ambayo tutaleta mpaka hata hapa Tharaka Nithi. Huyu Muthomi Njuki amepanga mahali tunakuja kujenga. Tunahitaji vijana karibu 10,000 wa Tharaka Nithi ambao wataenda kufanya kazi ya housing. Vijana mko ama hamko? Nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Mko tayari? Wera ni wera. Ile kazi ni kazi. So ndio tumesema hiyo kazi tutaisukuma mbele. Na mimi nataka niwahakikishie kama Wakenya ya kwamba we will not allow the Handshake Brothers to hold our country ransom and to take our country hostage by causing violence, by causing mayhem and anarchy, and by bringing chaos in our country so that they can stop us from educating our children and from ensuring that we support our farmers to produce food so that we can get rid of the shame of hunger and so that we can plan for youth employment through the programs we have. They will not succeed. Tutawakalia ngumu vile mumesema, na mimi nataka muniamini. Hii hawa watu acha nisiseme sana. Sijui kama tunaelewana. Niwaulize watu wa Mutindwa, watu wa Mara, kulipa vijana waharibu mali, walete fujo, wavunje vitu, walete chaos, itapunguza gharama ya maisha kwa njia gani? Kuna vile gharama ya maisha itapanda, itashuka. So hii ni ujinga mtupu, na ndio wanataka kuharibu dunia yetu. Na mimi nataka niwaambie, you never succeeded in the past, you will never succeed now, you will never succeed in the future. Kwa sababu Kenya tunataka tuwe hii mradi tumefungua leo, tulikopa pesa kutoka watu wa Africa Development Bank, si namna hiyo? Hapa katikati ilikopwa pesa nyingi, karibu trilioni 5, hatujui ilienda wapi. Saa hizi tuko na madeni kutoka hapa mpaka Johannesburg.
Mnanielewa? Hakuna mahali tunaweza kukopa tena. Na hawa watu wanasema tusitafute ushuru. Sasa mimi nataka niwaulize, tuko na mambo mbili. Tuende tukope nchi yetu ipigwe mnada, ama tutafute ushuru ndio tuendeshe taifa letu la Kenya? Mnataka tufanye ya ushuru ama tuende kwa madeni? Si kila mtu alipe ushuru jameni? Hata sisi wadosi ndio tumesema tulipe ushuru. Ianze na mimi, kila mtu alipe ushuru ama namna gani? Mnakubali tulipe ushuru ama tuende kwa madeni? Tulipe ushuru, sio? Wala wanasema tulipe ushuru, nione kwa mkono, si ndio? So hawa watu wawache kutudanganya. Tunataka tuendelee hivyo pamoja. So hapa niko na muungwana anaitwa Riggy G. Nyinyi mnamjua huyo jamaa? Huyu Deputy President Rigathi Gachagua. Si awasalimie?